Alhamdu wal minna wa thanau alayhi. Mimi na wewe ni mmoja kati ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewawezesha kudiriki mwezi wa Ramadhani kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe ya leo. Ramadhani imefika kikomo, Ramadhani inaondoka. Je, sisi tutakuwa katika wale waliopata msamaha wa Allah au tutaingia katika wale walioombewa dua na Jibrilu akaitikia Bwana Mtume Muhammad? Waislamu, Ramadhani imefika mwisho. Walmar'u ala khawatim, na mwanadamu anatazama mwisho. Unamalizaje? Mwisho ndo kunatazamwa. Hata Allah anatazama mwisho wa mwanadamu amemalizaje. Unaweza ukaanza vizuri, ukimaliza vibaya, moto wa Mungu na kusubiri, waliyadhu billah. Watu wamegawanyika sehemu nne, kila mmoja kati yetu ana historia yake inajengeka kati ya moja kati ya haya mambo manne. Imma kuna mtu ambaye asha mu'minan wa mata mu'minan, ameishi mwaminifu na akafa mwaminifu, huyu ataipata pepo ya Mungu na Allah tujalie kuipata pepo. Na kuna mtu wa pili, asha mu'minan wa mata kafira, ameishi mwaminifu lakini akafa kafiri, moto wa Mungu unamsubiri. Mtu wa tatu, asha kafiran wa mata kafira, ameishi kafiri na akafa kafiri, huyu vile vile moto wa Allah unamsubiri. Mtu wa nne na wa mwisho ni yule ambaye asha kafiran wa mata mu'minan, aliishi kafiri na akafa mwaminifu. Haya yote yanazingatiwa mwisho, mwisho umemalizaje? Waislamu, tuko nyakati za mwisho kabisa za lala salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kinachotazama mwisho umemalizaje? Tunaweza tukawa tumeanza vizuri, lakini tukimaliza vibaya tunaweza tukaangukia patupu. Na sisi tumejibidisha mashallah kwa kusaumu, tumejibidisha kwa kusimama, adhkar mbalimbali, qiraatul Quran, birrul walidain na mfano wa hayo tumejitahidi, lakini mwisho tunamalizaje? Wengi wetu mwisho tunakuwa tunapunguza ile kasi na juhudi. Kwa hiyo Ramadhani inamalizika, tuzingatie sana mwisho.